Bado tutachukua tendo la imani, tutaondoka baadhi wachache, tutayachukua haya maombi, tutayahamishia kule katika Kawetele, tutahamishia kule Gairo na tutahamishia kule katika ile milima ya Itona.
Mbona umemwaga maji pale? Maji yana maana gani?
Yale sio maji. Neno la Mungu linasema kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 11 na ule mstari wa 6 ya kwamba tuna uwezo wa kubadilisha maji kuwa damu. Kwa imani tulionao sisi, maji yale unaweza ukabadilisha yakawa damu, ila hutoyaona kwa macho haya, kwa sababu ukisoma kwenye neno la Mungu la Yeremia 14 anasema vinywa vyetu vinatoa moto, na huo moto unaweza ukageuza chochote kile, lakini baada ya kuwa na neno la Mungu Baba ndani yako. Kwa hiyo yale maji tumeyageuza kuwa damu, na damu hiyo tumegeuza kuwa damu ya Mungu Baba, kwa sababu damu na yenyewe ina maana yake. Kwa mujibu wa Walawi 17:11, damu maana yake ni uhai. Kwa hiyo nikigeuza kuwa damu, maana yake ninageuza kuwa uhai. Kwa hiyo pale tulikuwa tunamwaga uhai wa kile tulichokigeuza. Kama tumesema ni damu ya Mungu Baba, ina maana ni uhai wa Mungu Baba uko pale, kwa maana ya kwamba wapo wanaogeuza uhai wa vitu mbalimbali kutengeneza ajali. Kwa hiyo ajali zile tumezifuta kupitia ile damu ya Mungu Baba tuliyomwaga pale.
Na kesho je, mtashiriki kama kawaida?
Kwa sababu ni wito wa kitaifa na ni wito ambao tunatakiwa wote tuwe pamoja, na ni wito wa mkuu wa mkoa, na sisi kanisa na taifa tunafanya kazi pamoja. Mungu ni mwaminifu. Tukiamka salama, na ndio tutaamka salama. Lazima tuwe pamoja, hata kama itakuwa sio mwilini kwa maana ya muonekano huu, lazima rohoni tuwe pamoja vile vile.